Ha ana a'udu ilaykum usikum binafsi almuqassarata fi haqqi llahi bittaqwa jalla fi ula, kama qala ta'ala fi kitabi llahi tanzil ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kwa kutufikisha katika khutba ya pili kwa uwezo wake, tunaendelea na pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia baadhi ya ibada ambazo zinahitajia subra ili kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, akiwa ametaja miongoni mwa swala, akataja katika ibada ya kutoa ambayo hii ni ibada ngumu. Watu wana maneno yao wanasema na yananasibiana ya kwamba kutoa si mali, bali kutoa ni moyo. Muislamu akawa na imani ya kuwa Mola wake anamwamrisha ibada fulani aitoe. Wayadrauna bilhasanati sayyi'a, kisha Mwenyezi Mungu baada ya kutaja baadhi ya ibada kama hizi akataja ibada nyingine ya kuregea kwake, wayadrauna bilhasanati sayyi'a, na wakarudi nyuma Waislamu kugeuza mambo yao maovu kwa mema kwa kumtaka Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala msamaha. Muislamu kupanda daraja ya uumini ni kuacha madhambi. Kwa sababu gani? Hata yule mchawi, hata yule wanga anayewanga, hata yule anayekula majani pia vile vile anaswali, pia vile vile yeye ni Muislamu, anajiita Muislamu, anafanya mambo mema. Lakini kupanda daraja ya muumini, kuwa muumini ni kuacha madhambi, na hapa ndiyo mahala pagumu. Wayadrauna bilhasanati sayyi'a, kurudi nyuma inamaanisha ni kurudi nyuma na kuacha yale maasi ambayo kwamba uko ukiyafanya na ukatubia kweli kweli na ukarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndiyo mahala pagumu, panahitajia subra. Muislamu kuacha yale mambo aliyoyazoea, kula majani, kuvuta sigara, jambo ambalo mwenyewe amelizoea, kuliacha ni ngumu, lakini kuswali ataswali, kufunga atafunga, lakini sigara yake yuko nayo katika kanzu yake, au sigara yake yuko nao katika mfuko wake, au maasi mbalimbali ambayo yeye anayafanya hayajulikani isipokuwa ni Mwenyezi Mungu anayaona, bado anadumu nayo. Wayadrauna bilhasanati sayyi'a. Ikiwa bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, Mwenyezi Mungu anampatia ofa hii bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusamehewa madhambi yake ya mbele na ya nyuma, anaachwa ni msafi, na bado Mtume Muhammad anaonekana akileta istighfari kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maswahaba wanamsogelea kwa kutaka kujua ni kwa nini Mtume umesamehewa madhambi yako katika ulimwengu kama huu na bado unamtaka Mwenyezi Mungu istighfari. Anawaambia, nisiwe abdan shakur, nisiwe mja mwenye kushukuru. Leo hii nafasi hiyo unapewa Muislamu, watu wataiyama misikiti, watu watafanya madhambi kwa fujo, lakini Mtume Muhammad anatufundisha hali ya kuwa yeye bado Mwenyezi Mungu amemsafishia madhambi yake, lakini bado anamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Kuna madhambi ambayo tunayafanya sisi Waislamu au wanadamu hatuna elimu nayo, Mwenyezi Mungu ndo anajua hilo jambo lolifanya ni dhambi au si dhambi. Kuna madhambi yaliyojificha ficha, unaweza kufanya jambo fulani ukalifanya hali ya kuwa hujui kama ni dhambi hili, tofauti na yale ambayo yamezungumzwa katika vitabu. Bado Mtume analeta istighfari. Wahshi kabla ya kusilimu aliweza kumua Hamza. Ukiangalia katika vitabu, ukisoma katika vita ambavyo kwamba vilipiganwa, Hamza akaweza kuuliwa na Wahshi. Alikuwa mlengaji shabaha huyu, akamuua. Baada yake akachanua katika sehemu yake ile ya mwili na kutoa ini, kisha ini wakalitafuna kisha kulitema. Baada ya hapo Wahshi anaingia katika Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado alikuwa hana furaha na yeye, akimuona anageuka pembeni. Leo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaondoka katika mgongo wa ardhi, vita vinapigwana. Kuna watu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zile na wengine walipofariki walidai utume. Watu wengi walidai utume baada ya Mtume Muhammad, na mpaka sasa hivi katika dalili ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja dalili za kiyama. Kunatokea mitume wa kike, watu wanadai kwamba yeye ni nabii, baada ya mtume anadai kuwa ni yeye. Wahshi akaweza kumuua mmojawapo, watu wanaokota okota yale mabaki mabaki ambayo yamepatikana katika vita, Wahshi haonekani, bali Wahshi anaonekana juu ya mlima akiwa amekamata mkuki analia, na huku mkuki inatona damu juu ya mlima kama ule. Anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkuki huu huu niliweza kumuulia Hamza, mtu muhimu katika Uislamu, na mkuki huu huu nimeweza kumua mtu mbaya katika makafiri. Wayadrauna bilhasanati sayyi'a, wakarudi nyuma wakageuza mambo yao maovu kwa mema kwa kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Bali Muislamu leo anafanya madhambi kwa jeuri, anafanya madhambi kisha anajinadi kwa watu, nani anayeniweza mimi? Kuna watu wanafanya madhambi kwa siri, wanatubia kwa Mwenyezi Mungu. Leo hii watu wanafanya madhambi kisha wanajinadi mbele ya watu, mimi nimetembea na watu kadhaa, mimi nimefanya kadhaa, mimi nimeibia mtu fulani. Anajinadi mbele ya watu, alafu hataki kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Alkamalu lillah, Mwenyezi Mungu anajitakasa katika sifa hii kwamba ukamilifu ni wake peke yake, yeye ndio ambaye kwamba hakosei, bali mwanadamu anakosea. Kwa hivyo inahitajia kurudi kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Baada ya haya mambo yote, baada hizi ibada zote tunazifanya kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika lahum uqbad dar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu kama hawa anaweza kuwapeleka katika nyumba ya akhera, nyumba ya milele. Anaijibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba ya milele ni gani? Jannatu adni yadkhulunaha, ni pepo ya adni na ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutuingiza Waislamu tunapofanya subra katika ibada hizi ambazo kwamba leo tuko nazo. Waman salaha min abaihim, na wale waliowema miongoni mwa baba zao, wa azwajihim, na wake zao, wa dhurriyatihim, na familia yao kwa jumla. Wal malaikatu yadkhulun, na malaika wanaingia, alaihim min kulli bab, katika hiyo milango ya pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza malaika wanaweza kuingia kwa kutubashiria, kwa kutupatia amani, salamun alaikum. Anatupatia amani, malaika wanatusalimia kwa ajili ya kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad, kwa ajili ya kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Fa ni'ma uqba dar, na hiyo ni neema iliyoje Muislamu kuingia katika nyumba ya milele. Baada ya Muislamu kusubiri, baada ya Muislamu kusimamisha swala, baada ya Muislamu kutoa kwa kile ambacho kama Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala amempatia na kuondoa kibri, akarudi nyuma kwa ajili ya kutaka istighfar, kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anambashiria yeye pepo ya adili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni wenye kuingia katika pepo hizi. Baada ya Muislamu kujua malipo ambayo kwamba anayapata baada ya kusubiri, kinachofuatia wal amalu biha, ni kuifanyia kazi jambo ambalo kwamba ameambiwa ndani ya Qur'an, bali si maneno yangu haya, si maneno yangu ambayo kwamba nimeyatunga, bali ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye aliyetakasa, yeye ndiye aliyetakasika na anajitakasa katika sifa yake. Inna Allah sari'ul hisab, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwepesi wa hisabu. Siku hiyo tutakuwa watu wengi tumefufuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua ni nani ataingia peponi na ni idadi ipi itaingia. Hakuna atakayekimbia, hakuna atakayejificha ficha. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwepesi wa hisabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie mabongo yetu yafunguke, tuweze kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kufanya subra katika ibada mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezizungumza.
Allahumma ij'alna min ahli la ilaha illa Allah wa haqiqna bihaqaiqiha wa arifna taraiqaha ya arhamar rahimin. Allahumma ajirna minan nari salimin wa tawaffana almuslimin wadkhulna jannata aminin. Allahumma ij'al ma nasha muwafiqan lima tasha kay la yasira ma nasha mukhalifan lima tasha wa ma nahnu hatta tasha khilafa ma Allah yasha law jahada al-'abdu sha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allah ya'murukum bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Dhikrullahi akbar. Aqimis salah.